Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Yesu alimaliza, lakini kumaliza kwa Yesu haikumaanisha kwamba mimi Moses niliyeko Mwanza zile laana zilizokuwepo zimeisha. Lazima kuwa kuna process, kama ambavyo yeye process ya kwenda kumaliza ilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Alichukuliwa, alipigwa fimbo, alijeruhiwa, alipigwa misumari, ndiye akasimama akasema imekwisha. How comes wewe leo uamke tu useme imekwisha? Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ni mfalme, ile ni oda. Alipotoa oda alikuwa anamaanisha kitu kimoja. Nitatoa mfano. Mtoto wa Herode alipocheza vizuri akaenda kwa baba yake. Baba yake akamwambia omba chochote nitakupa hata nusu ya ufalme. Akaomba kichwa cha Yohana. Ilitoka oda ya kumuua Yohana, ya kuleta kichwa cha Yohana, lakini kichwa hakikuja chenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi watoke wanajeshi waende wamkamate Yohana gerezani, wamkate kichwa, wakilete kichwa kipite kwanza kwa Herodia aone ndio Yohana, alafu ndio kiende kwa Herode. Bwana Yesu asifiwe. And that is the order of the kingdom. Rais akisema leo, kesho wanaume wote hakuna kutoka nje, tutatangaziwa kwenye taarifa ya habari. Sio kwamba itakuja tu ina watu. Rais kasema hatutoki nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe lazima usimame. Na jioni ya leo na watu ambao wanasema mimi nitasimama si tu kwa ajili ya familia yangu, sitasimama si tu kwa ajili ya kizazi changu, nitasimama kwa ajili ya hata taifa langu. Nitasema haya malango ambayo miaka nenda rudi yamemilikiwa na watu waliotoa matambiko, haya malango ambayo miaka nenda rudi yamemilikiwa na watu ambao muamini Mungu, mwisho ni sasa, mwisho ni sasa. Na ninapoinuka mimi na kizazi changu, malango yetu hayatamilikiwa na ukoo, hayatamilikiwa na mababu, yatamilikiwa na Yesu Kristo, na mimi ndio nitakayekuwa muamuzi wa hayo malango. Hakuna mtu atatokea kuamuru vitu kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusimama hapo ulipo, simama hapo ulipo. Steve njoo, simama hapo ulipo. Hallelujah. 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 Leta simu yangu pale. Hallelujah. Nina watu ambao wako tayari kuomba usiku wa leo. Ninafikiri kwa uchache sana umeelewa faida ya maombi. Kwamba ninapoenda kuomba Ijumaa ya leo kuna akiba nimeiweka. Nitakapoomba next week Ijumaa kuna akiba nimeiweka. Hii inaenda mbali hata kwenye zile sherehe zako binafsi za maombi. Unajua kabisa kwamba kwa kadri ninavyozidi kuomba kuna kitu ninakitafuta, kuna mahali ninapafikia, kuna vitu ninavyoondoa, kuna vitu vinaondoka vyenyewe vyenyewe. Mimi sishughuliki chochote, ila ni kwa sababu ninaomba vile vitu vinazidi kuondoka taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nina watu ambao wanasema jioni ya leo tunakwenda kumwambia Bwana, tunakwenda kumwomba Bwana kwamba sisi tupo. Sisi ndio tupo ambao tutainua sauti mbele za Bwana. Haleluya. Hebu mshukuru Mungu kwa uchache. Mshukuru Mungu kwa uchache, mwambie Mungu ninakushukuru. Hiki nilichokisikia ninakipanda ndani yangu. Hiki nilichokisikia ninakipanda ndani yangu. Kikaanze kufanya kazi, kikaanze kutenda kazi. Yes, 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 yes. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kuliingiza hilo neno, lipande hilo neno ndani yako. Lipande hilo neno ndani yako. Mwambie Mungu, ninalipanda ile neno ndani tena. Ninalipanda ile neno ndani tena. Hizi faida za maombi nimezijua Bwana, zikaingie kazini sasa. Sitaacha kuomba, sitaacha kuomba. Nitakapopata nafasi nitaomba, hata zikiwa ni dakika 5, sitakubali kupoteza huo muda. Nitakapopata nafasi, hata kama ni dakika 1, nitatumia huo muda kuomba. Nitakapopata nafasi, hata kama itakuwa ni dakika 2, nitatumia huo muda kuomba, kwa sababu kuna mahali ninapaendea, kwa sababu kuna mahali napakimbilia, kwa sababu kuna mahali napatazamia, kwa sababu kuna mahali nakimbilia. Somebody pray. Tell God I'm thanking you. Hili neno linaingia kwangu, limepandwa kwenye udongo mzuri, linaingia kwenye udongo wenye rutuba, linaingia kwenye udongo ambao vitu huwa vinastawi, haviozi wala kukauka. Limeingia kwenye mahali ambapo vitu vikipandwa huwa vinastawi na kudumu. Hili neno alikupanda katika ardhi yenye miamba, alikupanda katika ardhi yenye maji mengi, ila limepanda kwenye ardhi yenye udongo mzuri, na huo Mimi. Hili neno limepandwa.
Asante Bwana, ninakushukuru kwa neno lako, ninakushukuru Bwana kwa uzima huu ambao umeuachilia ndani yangu, ambao umeuachilia ndani yangu. Asante Bwana, asante Bwana.